وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم وثل بالسيف لما عز عزاها. دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام وسنمنا ذروة عز لا ترام ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى. وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, sijui labda mnaniruhusu kabla sijaendelea niulize maswali kulingana na muhadhara wa jana. Niulize ama nisiulize? Naam. Swali la kwanza naomba nijibiwe na vijana. Je, jana ilikuwa naongelea kitu gani hapa? Muhadhara wangu ilikuwa wahusiana na nini? Vijana, kwa sababu leo kitu cha pili ninachokiongelea leo sana kitakuwa kinawagusa vijana zaidi, pamoja na kuwa wazee pia itawagusa, lakini sana ni kwa vijana. Jana ilikuwa naongelea kitu gani? Mada yangu jana ilikuwa ni nini?
Sadaka.
Sadaka. Mashaallah.
Fadhila za saumu ambayo kwamba imebeba sadaka, imebeba saumu, imebeba zaka.
Mashaallah. Kakangu ametaja point niliongelea jana, sadaka, lakini kichwa cha mada kilikuwa ni nini? Ilikuwa sifa za mu'min ama sifa za wachaji Mungu. Tukataja sifa ya kwanza ni kutoa kwa dhiki na wepesi. Na swali la pili tumesema ili Allah atakabali ibada zetu ni lazima tuwe na sifa gani? Ili wewe ibada yako Allah aikubali, watakikana uwe na nini ndio ibada yako ikubaliwe?
Uchaji Mungu na elimu.
Naam,
Uchaji Mungu.
uchaji Mungu, ikhlas. Hiyo ni shuruti ya ibada, ikhlas. Naam, ampata, lakini jana hatujaongelea ikhlas. Tumeongelea kwamba Allah anatakabali ibada za wachaji Mungu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Biidhnillah, kama wahusika wataturuhusu, kuna mmoja katika watu ametoa rai kuanzia wiki ijao tuwe tukiuliza maswali kulingana na mada, na vijana wao wakiulizwa wakijibu waekewe zawadi.
Lakini hilo jambo litafikishwa kwa wahusika, wataamua kama ni sawa ama si sawa, na natumai huenda wakubali, ili vijana wasipate kutoka toka kwenda nje kucheza mpira, wapate kuhudhuria. Na atakayeweza jibu maswali itakuwa yuko na bahasha ama zawadi yoyote ambayo kwamba itakuwa imepangiwa na yule aliyetoa rai. Kwa hiyo hii ni opportunity kwa vijana wapate kuhudhuria, wafaidike kihali, kidunia na kidini inshallah. Jana tumeongelea sifa ya kwanza ya wachaji Mungu ambao kwamba ni sifa ya kutoa, tuliposoma aya inayosema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Tukasema kwamba lengo la somo kuletwa ni ili watu wawe wachaji Mungu, na ili Allah atakabali ibada yetu ya funga ni lazima tuwe wachaji Mungu. Sasa ni zipi sifa za wachaji Mungu? Allah akabainisha katika aya hii aliposema, kimbilieni mupate maghfira kutoka kwa Mola wenu na mupate pepo ambayo kwamba ukubwa wake na upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Hiyo pepo imeandaliwa wachaji Mungu. Kina nani wachaji Mungu? Allah sema wale wanaotoa kwa wepesi na kwa uzito, wale wanaotoa kwa dhiki na kwa raha, wao hali yao inabakia ni ile ile, hawabadiliki kulingana na hali zinavyobadilika, bali sifa yao ya kutoa ni pale pale, wanatoa tu. Ndio tunasema mara nyingi tabia njema, miongoni mwa tabia njema ni kutoa. Hasan al-Basri ama Abdullah ibn Mubarak alipokuwa yuelezea tabia njema ni gani, amesema kaful adha, talaqatul wajhi wa badhlun nada. Tabia njema ni kujizuia usimuudhi mtu kimaneno au kimatendo au pia kimoyo, kutomdhania mtu vibaya. Na pia talaqatul wajhi, kumtabasamia mtu, na pia badhlun nada, kuwa ni mwenye kutoa. Ukiona hizi sifa tatu biidhnillah utakuwa uko na tabia njema. Tukasema masala ya kutoa, mara nyingi tukiongea watu wengi wanaelewa kwamba mada hizo zinahusishwa matajiri peke yake, maskini hawahusiki. Tukasema walillahi alhamd, hata maskini watakiwa atoe, pamoja na kuwa hana pesa ya kutoa, lakini ana vitu viwili anahitajika atoe. Alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Sasa usikose pesa ya kutoa na pia usikose maneno mazuri ya kutoa, itakuwa umehasirika. Na pili, ikiwa una pesa ya kutoa, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Tukasema kwamba mali yafaa pewe maskini tu, lakini sadaka pekee ambayo kwamba pia tajiri anahitajia ni sadaka ya maneno mazuri na sadaka ya kutabasamiwa. Pesa za kwamba mimi sina haja na pesa, mimi ni tajiri, lakini sadaka ya maneno mazuri anahitajia tajiri, sadaka ya kutabasamu tajiri pia anahitajia, si ndio? Kwa hiyo maskini wa kweli si yule aliyokosa pesa kutoa sadaka, bali ni yule aliyoshindwa kutabasamu, kumtabasamia ndugu yake, na ameshindwa kumuongelesha mwenzake kwa maneno mazuri. Huyu ndo fakiri wa kweli. Tukasema ya kuwa waliokuwa na mali wanatakiwa waitumie mali yao kwa njia nne walivyoelekezwa na Allah tabaraka wa taala aliposema, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah tabaraka wa taala amesema tafuta nyumba ya akhira, yani pepo, kupitia hiyo mali, njia ya kwanza. Pili, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia kupitia hiyo mali. Angalieni watu wengi Wanatoa hoja na hii aya kwa kuikumbatia zaidi dunia. Ukiambia Sheikh, mbona waikimbilia sana dunia? Anakwambia wala tansa nasibaka min ad-dunya. Lakini mtu kama huyu hajaelewa vizuri hii aya. Hii aya imesema usisahau fungu lako katika dunia. Haijakwambia usisahau dunia, imekwambia usisahau fungu lako katika dunia. Bimaana fungu ni kitu kichache katika dunia, usikisahau. Lakini watu leo wataka kuichukua dunia yote waiweke juu ya mabega yao, yani wameikumbatia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, man ja'ala ad-dunya hammahu nasaba Allahu al-faqra amama ainihi, yoyote ambayo kwamba atajalia dunia ndo hamu yake, kila wakati ikipapatikia dunia, basi Allah atajalia ufakiri uwe mbele ya macho yake, kila wakati awe yeye hajatosheka, yuhitajia. Jambo la tatu, Allah amesema wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, na wewe fanyia watu mazuri kama vile Allah amekufanyia mazuri kwa kukupatia mali. Pale unapomwomba Allah nipe, ili Allah kupatie, kitu cha kwanza wewe wapatie waja wa Allah, na wewe Allah atakupatia. Inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, hakika Allah anamsaidia mja wake pindi mja wake yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Ndio kaona Allah tabaraka wa taala mara nyingi ili aturehemu, ili atusaidie, yatuambia kwanza tangulieni kuwasaidia waja wangu, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni waliokuwa katika ardhi, atawahurumia aliokuwa mbinguni. Bali hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu anayependwa zaidi na Allah, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu anayependwa zaidi na Allah ni yule ambao kwamba yuwanufaisha watu, huyu ndio apendwa zaidi na Allah. Bali hadithi nyingine, hadithu al-Qudusi, Allah tabaraka wa taala anasema kumwambia mja wake, ewe mja wangu, istat'amtuka falam tut'imni, nimetaka unilishe hujanilisha. Mja anashangaa, kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, vipi nitakulisha na wewe ndio Mola mlezi wa viumbe vyote? Anajibu asema, istat'amaka abdi fulan fama at'amtahu, mja wangu fulani ametaka wewe umlishe, yuko na njaa, wewe ukakataa kumlisha. Na huo mja wangu ulipokataa kumlisha, umekataa kunilisha mimi. Si kwa kuwa Allah ana sifa ya kuwa na njaa ama sifa ya kula, la, anakusudia pale unapomfanyia kiumbe wake mazuri ni kama umemfanyia yeye mazuri. Na Allah anaona haya mja wake awe yafanya kazi ya kukirimu, kisha yeye asimkirimu huyu mja, yona haya. Jambo la nne, Allah amesema wala tabghi alfasada fil ardi inna Allah la yuhibbu almufsidin, wala usitumie mali yako wewe kueneza ufisadi katika ardhi, hakika Allah hapendi wenye kueneza ufisadi. Ikiwa hiyo ndo topic ya kwanza ama kipengele cha kwanza tuliyogusia jana, na iko mambo mengi lakini sitaki nibakie hapo peke yake. Pili, Allah amesema walkadhimina alghaidha, na wale wanaoziwia hasira zao, wale wanaoziwia hasira zao. Mara nyingi tunatafsiri vibaya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba anaitwa Jaria ibn Qudama Saadi. Jaria ibn Qudama Saadi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ausini ya Rasulullah, niusie mimi ewe Mtume wa Allah. Akamwambia la taghdab. Tumeongelea kuziwia hasira. Huyu sahaba bwana Mtume la taghdab. Tunakosea wapi? Tunakosea pindi tunapotafsiri hadithi inayosema la taghdab, tuitafsiri tukisema usikasirike. Hii ni tafsiri mbaya. Unamwambia mtu maana la taghdab, do not be angry, usikasirike. La, wanasema Waarabu, man isturdhiya walam yarda fahuwa shaytan, wa man istughdhiba walam yaghdab fahuwa himar. Atakayefanyiwa mambo aridhishwe, Na asiridhike, huyo ni shetani. Na atakayefanywa mambo akasirike na asikasirike, basi huyo ni donki, ni punda. Kwa hiyo huwezi mwambia mtu kwamba usikasirike. Hii tafsiri ni mbaya. Allah ametuumba kwa nature na uhalisia. Ukiudhiwa lazima ukasirike, ukiudhiwa lazima ukasirike. Lakini ni nini maana la taghdab? Maana la taghdab ni nini? Huyu sahaba alipopatiwa wasia huu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa la taghdab, aliona haya maneno madogo sana, maneno mawili tu, hajaelewa. Akaenda zake, mara akarudi tena kwa Mtume akamwambia usini, niusie. Alitarajia Mtume atampatia wasia mwingine. Mtume akamwambia tena la taghdab. Akaenda karudi, ausini, niusie, la taghdab. Lakini ilikuwa akichukulia neno la taghdab ni jambo lepesi, bado hajafaidika. Lakini baadaye huyu sahaba Jariya ibn Qudama as-Sa'di akasema, fafakkartu fima qalahu ar-rasul ma qala fa idha al-ghadabu qad hawa ash-sharra kulla, nikafikiria ule wasia alionipatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikagundua kwamba kumbe hasira imebeba shari zote, shari zote zatokamana na hasira. Anayedhulumu yuwadhulumu kwa kuwa yuko na hasira. Leo ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya hasira. Mzazi, mtoto yuko tayari kumpiga mzazi wake kwa sababu ya hasira. Yaani hii hasira wanasema awaluhu junun wa akhiruhu nadama, mwanzo wake ukiwa na hasira unakuwa ni mwendawazimu na mwisho wake unajuta, mwisho wake unajuta. Lakini masikitiko kwa vijana wengi wamehesabu kwamba kuwa na hasira ovyo ovyo ndo alama ya ushujaa. Waona bwana, mimi sipendi upuuzi mimi, lakini mambo ya upuuzi mimi lazima nimuoneshe kwamba nimekasirika. Sheikh, kukasirika ni alama ya udhaifu, na mara nyingi ukitaka kupigwa ngumi nyingi, kasirika ovyo ovyo katika vita. Ukikasirika utashindwa kujikontrol, utashindwa kumakinika. Ndio unaona wale wanaotrainisha watu wanakuambia kitu cha kwanza usikasirike wewe. Ukiwa utapigana na mtu katika training wapi, usikasirike. Ukikasirika utapigwa vizuri, maana itakuwa huwezi tena kujikontrol, uko rafu. Na ukiwa rafu ndo yule mwenzako apata njia za kukuattack vizuri. Lakini vijana wengi wanaona kukasirika ovyo ndo ushujaa, kumbe subhanallah si ushujaa kabisa. Sasa ni nini maana la taghdab? La taghdab ni nini? Imamu al-Khattabi rahimahullah ta'ala katika kuelezea kwake la taghdab amesema maana yake ijtanib asbab al-ghadab, jiepushe na sababu zitakazokupelekea wewe ukasirike. Hiyo ndo maana ameeleza Imam al-Khattabi. Ama Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake ameeleza maana la taghdab, amesema la ta'mal bimuqtada al-ghadab, maana yake usihudumie hasira zako. Unapokasirika usitekeleze jambo unaloamrishwa na hasira zako. Baada ya kukasirika tu pale uko na hasira, hasira zimekupanda, si nimwachilie mbali mke wangu. Sasa watakiwa usitekeleze hasira zako, kwa sababu siku zote usitoe maamuzi ukikasirika na usitoe ahadi ukifurahika. Usitoe maamuzi ukikasirika na usitoe ahadi ukifurahika, kwa sababu maamuzi utakayotoa baada ya kukasirika hayatakuwa maamuzi sahihi, na ahadi utakayoitoa baada ya kufurahika huenda ukawa mzito kuitekeleza, kwa sababu ukifurahika unaweza toa ahadi kubwa kuzishinda kimo chako, alafu baadaye ukaambia umeniahidi hii, ukawa uenda huku ukirudi kule, washindwa kuitekeleza. Hautakiwi kuchukua maamuzi baada ya kuwa umekasirika. Kwa nini? Kwa sababu asli ya hasira yatokamana na shetani. Innal ghadaba min ash-shaytan, hasira zinaletwa na shetani. Wa shaytanu la yakunu fi makanin illa ya'muru sahiba dhalika al-makan Bishururi wal fawahish, na shetani hawi sehemu isipokuwa atakuwa yule yoyote aliyokuwa sehemu ile yuko shetani, atamwamrisha shetani machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi siku moja na Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar ikawa amekuja mwanamke anamtukana Abu Bakar, hiyo mtukana, tasubbuhu wa tashtumuhu wa tu'anifuhu wa tu'atibuhu, anamtukana akimkejela. Abu Bakar ananyamaza. Mtume ameketi pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam yatabasamu akicheka. Sasa Abu Bakar akashangaa, mimi natukanwa, rafiki yangu badala asikitika kwa mimi kutukanwa, yeye yafurahika. Akashindwa kuvumilia Abu Bakar radhiallahu anhu. Aliposhindwa kuvumilia akaanza kumjibu yule mwanamke. Alipomjibu Mtume alikasirika, akainuka akaenda zake, hakumwambia chochote Abu Bakar. Abu Bakar radhiallahu anhu akashangaa, mimi natusiwa, Mtume afurahika, mimi najihami kujitetea, Mtume akasirika. Akabidi aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulize, mbona nilipokuwa natukanwa ulikuwa tabasamu wacheka, na sasa hii nimeamua kujitetea ndo akasirika? Akasema, ulipokuwa umenyamaza ilikuwa shetani wa yule mtu yuajibiwa na malaika waliokuwa pamoja na wewe. Ndo maana mimi nilikuwa na tabasamu nikicheka, kwa kuwa naona ile situation, wewe ulikuwa huoni, na ulipoamua mwenyewe kujibu, wale malaika waliondoka, ikawa shetani wako na wa yule wanazidi kuchochea huo moto, na mimi nikashindwa kubakia mahali ambapo kwamba hakuna malaika, ni mashetani watupu wako hapo. Ndo maana nikaenda zangu. Kwa hiyo lazima wewe ukiwa umekasirishwa, mwanamume wa kweli, inabidi unyamaze. Jamaa mmoja anaendesha gari, mwingine akapita haraka hivi bila kuangalia, kidogo amgonge, lakini uzuri akashika breki. Yule jamaa kuja kwa hasira, mwambie yule dereva, wewe himaru, wewe punda wewe kabisa. Yule dereva akamwangalia yule, akamwambia tena, nakwambia wewe ni punda. Akaambia, mashallah, ulijuaje jina langu? Ulijuaje jina langu? Mimi nani amekuambia kwamba mimi naitwa punda? Yule akarudi nyuma waitwa punda gani? Waitwa punda kweli? Akaambia, ulijuaje jina langu? Sikujua. Akamwambia, mimi sijakwambia kwamba ndio unaitwa punda, mimi nimekuambia hivi ili kutuliza huyo shetani uliokuwa nao. Akamwambia, la, wewe kama ni mume toka katika gari, toka kama ni mume. Yule jamaa akamwambia, ni nani amekwambia mimi ni mume? Mimi si mume, mimi siwezi toka, si mume, shakubali mwenyewe. Alipoona vile yule jamaa akabidi aende zake. Alipoenda zake yule jamaa alitoka akasema, kulingana na yeye mimi si mume, lakini kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi ni mume. Laysa shadidu bisur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Shujaa si yule ambaye kwamba anashinda watu kwa wrestling maereka. Shujaa ni yule ambaye kwamba anaimiliki nafsi yake pindi anapokasirika. Pindi anapokasirika anaimiliki nafsi yake. Kwa nini mtu anayemiliki nafsi yake anaitwa ni shujaa? Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema kwa sababu anayemiliki nafsi yake katika hasira yuwashinda watu wanne. Lakini wewe unapohudumia hasira zako ukampiga mtu, huwa umemshinda mtu mmoja. Lakini anayemiliki hasira zake ameshinda watu wanne. Watu wanne kina nani? Kwanza ameshinda nafsi yake iliyobeba hasira. Pili ameshinda shetani anayemshawishi alipokiwa na hasira. Tatu ameshinda nafsi ya yule aliyemkasirisha yeye. Nne ameshinda shetani wa yule aliyemkasirisha yeye. Sasa pindi anapozuia hasira zake, ameighilibu nafsi yake, shetani wake, shetani wa yule aliyemkasirisha, nafsi ya yule aliyemkasirisha. Kwa hivyo huyu ndio yuko shujaa hata kumshinda yoyote anayefanya jambo lolote la ushujaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekujiwa na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, anamwambia Rasulullah, akhbirni shay'an yuqarribuni ila aljanna wa yub'iduni 'anil nar, niambie kitu ambacho kwamba kitanikaribisha Mimi peponi na kitaniweka mbali na moto. Mtume anamjibu Amr ibn al-As, anamwambia la taghdab, usifanyie kazi hasira zako, usizihudumie hasira zako. Kwa nini? Kwa sababu hii hasira ndio ibeba shari zote za kuingiza motoni. Sasa pindi utakapoweza kujimiliki wewe, usizihudumie hasira zako, utaweza kujikontrol. Hata ukitaka kumjua mtu aliyekuwa na tabia njema, utamjua baada ya kuwa amekasirika. Akikasirika utajua huyu yuko na tabia njema ama hayuko na tabia njema. Ndio maana Luqman al-Hakim, Luqman akiwa yomnasihi mtoto wake, mwambia ya bunayya idha aradta an tuakhi akhan faaghdibhu fa idha ansafaka wa illa fabta'id anhu, ewe mtoto wangu, ukitaka kufanya urafiki na mtu kwanza mkasirishe. Akikufanyia jambo la sawa baada ya kuwa amekasirika, huyo kuwa rafiki na yeye, yuko na tabia nzuri. Lakini iwapo hatakufanyia jambo la sawa baada ya kukasirika, utapata uhalisia wa kujua tabia yake ni mbaya, na huyo utakiwe kuwa rafiki na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine akasema, iyyakum wal ghadab, ole wenu, ole wenu kuzihudumia hasira zenu. Kwa nini? Fa innal ghadaba hiya jamratun tatawaqqadu fi fuadi ibni adam alam tara ila ahadikum idha ghadiba kayfa tahmarru aynah wa tantafiqu awdajuhu. Ole wenu na hasira. Kwa nini? Kwa sababu asli ya hasira ni sawasawa na kaa la moto linalowaka katika moyo wa mtu. Kaa la moto linalowaka katika moyo wa mtu. Wallahi, hii si maneno tu, ni ukweli. Mtu anayekasirika moyo wake unawaka moto. Mtume katika hadithi hii amebainisha kivipi moyo wake wawaka moto. Kaa la moto liko rangi gani? Rangi nyekundu, si ndio? Mtume akasema, angalieni mtu anayokasirika ni namna gani macho yake yanakuwa mekundu. Alafu akasema, angalieni ni namna gani mishipa yake ya shingo yanavyofura kwa ule uvuke wa kaa la moto linalowaka katika moyo wake. Subhanallah al-Quddus. Na siku zote wanasema maulama, mtu mwenye kukasirika ovyo ovyo mara nyingi hasalimiki na maradhi ya presha. Anayekasirika ovyo ovyo lazima atakuwa na maradhi ya presha. Anayekasirika ovyo ovyo, kwa sababu ukikasirika moyo wako huu una pump damu kwa haraka sana. Na mkiwauliza madaktari mtagundua kwamba nasema ni kweli. Haipump damu kulingana na kiasi inayotakiwa, ina pump damu kwa haraka. Ndio maana naambua mtu aliyokasirika kama amesimama aketi, na kama aketi alale, ili moyo wake upate kutulia, uende mwendo unaostahiki, maanake unaenda mwendo zaidi. Sasa na hiyo inachangia kwa magonjwa na kwa alsa, kwa presha, kwa ugonjwa wa moyo pia inachangia. Kwa hiyo Mtume anasema mwangalieni mtu anapokasirika namna gani macho yake yanakuwa mekundu na mishipa yake inafura. Muawiya radhiallahu anhu alikuwa yeye ni rais wa Waislamu, ni khalifa katika makhalifa wa Kiislamu. Wakati wake alikuwa amepanda juu ya mimbar yotoa khutba ya Ijumaa. Anapoongea pale, mmoja katika raia wake msikitini chini akamwambia, kadhabta, umesema urongo wewe, wewe ni muongo. Wacha huyu ni rais, hata mimi nikiwa niko kwa member naongea uniambia umesema urongo, lazima nitakasirika. Lakini huyu sasa ni rais wa Uislamu, yule ambao umesema urongo atakasirika kiasi gani? Muawiya hakumjibu mtu yule kitu chochote. Alishuka akaenda katawadha, kisha akarudi hali ya kuwa ndevu zake za bubujika maji. Akaendelea, hakumjibu yule mtu, akasema innal ghadaba minash shaitan, Wa inna ash-shaytana minan nar wala yutfi'u an-nara illa al-ma'u, hawa na moto, na hakika moto hauzimwi isipokuwa na maji. Kwa hiyo yeye patwa na hasira zilizoletwa shetani, akaenda kutawala, akazima moto, akazima ule moto, akazima ule moto ambao kwamba alikuwa nao. Katika riwaya Isa alayhi salatu wassalam, katika riwaya ilikuwa kimnasihi Yahya ibn Zakaria, anamwambia ya Yahya la taghdab, ewe Yahya usikasirike wewe, kwa sababu ni nature mtu akiudhiwa akasirike. Yahya akamwambia walima la aghdab, na kwa nini mimi nisikasirike? Na kisha kukasirishwa lazima nitakasirika, kwa nini nisikasirike? Ni kitu gani nitafanya ili nisikasirike? Akamjibu akamwambia in dhukira fika ma indaka faqul dhanbun dhakarta astaghfirullah min, wa in dhukira fika ma laysa indaka faqul alhamdulillahi alladhi waqani mimma uyirtu bihi. Ukiambiwa jambo baya ulilokuwa nalo, ili usikasirike, mwambie yule mtu umeniambia kosa nililokuwa nalo mimi, namuomba Allah nisamehe kwa kosa hili. Na ukiambiwa jambo ambalo kwamba umesingiziwa hauna, usikasirike, sema namshukuru Mungu aliyenikinga na kile kitu nilichosingiziwa. Basi ankuja mmoja kwa Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala, anamwambia fulani anakusema vibaya kwa maneno, fulani anakusema vibaya kwa maneno, yokutaja vibaya. Fudail ibn Iyad akamwambia in kunta sadiqan bima taqulu fa ana astaghfirullah wa in kunta ghayra dhalika fa ad'u Allah an yaghfira lak. Ikiwa kweli hayo unayoyasema ni kweli, mimi niko nayo, namwomba Allah nisamehe makosa yangu, na ikiwa unayasema ni urongo, mimi sina, basi namwomba Allah kusamehe wewe, namwomba Allah akusamehe wewe. Sufyan Thauri katika riwaya Sufyan Thauri rahimahullah ta'ala aletewa maneno ya kumkasirisha na mtu fulani ya kusema hivi na vile, fulani ya kusema hivi na vile. Sufyan Thauri akajibu akasema, dhalika ramani bisahmin falam yusibni wa anta akhadhta as-sahma fagharazta fi sadri. Asema huyo anaonisema hivyo amenirushia mshale hajanipata. Kama ni kweli amenisema, mimi sijamsikia, bi maana mshale hujanipata, sijamsikia, lakini wewe umeuchukua ule mshale ukaudunga katika kifua changu. Kwa hiyo kati ya wewe na yule ni nani amekosea zaidi? Ni wewe unaniletea udaku. Imamu Shafi yaletewa maneno na mtu fulani, ambao watu wakusema hivi na hivi, amwambia bana, wewe ni mmoja katika watu wawili. Ikiwa ni kweli ulichokisema, basi wewe ni msengenyaji, kwa sababu kusengenya ni kutaja sifa ya mtu aliyokuwa nayo, wakati yule mtu akisikia itamkwaza, itamuudhi. Sawa? Akamwambia ikiwa ni kweli ulichokisema, basi wewe ni msengenyaji, na ikiwa ni urongo ulichokisema, basi wewe ni mfitinishaji. Na hawa watu wawili wote sipendi wawe karibu yangu. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mkweli, ni msengenyaji, sitaki uwe karibu yangu. Wenye kusengenya sitaki wawe karibu yangu. Ikiwa wewe ni mwongo, ni mfitinishaji, sitaki pia wewe uwe karibu yangu. Ukitaka kuishi na raha katika dunia hii, usiseme ya kuwa utasalimika na watu kukusema vibaya. La, utasemwa tu, utasemwa. Lakini tu ikiwa hujasemwa na jambo lolote mbele yako mtu akukujia, elewa yule aliyokusema amekusema akiwa nyuma yako, na ukizingatia mambo yaliyokuwa nyuma hutakuwa na maendeleo, utakuwa urudi nyuma tu kila wakati. Sasa wewe angalia mbele, wachana waliokuwa nyuma waendelee na mambo yao ya nyuma, wewe angalia mbele yako tu, uendelee mbele. Mshairi asema, wallahi law sahaba an-nasu jibrila lam yaslam al-mar'u min qala wa min qila Laqad qila fi llahi aqwalan musannafatan tutla idha ruttila alquran tartila laqad qila anna lahu ibnan wa sahibatan zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila fahadha qawluhum fi llahi khaliqihim fakayfa law qila fina ba'du ma qila. Asema na hapa Mungu, leo mtu atasahubiana na Jibril, yani Jibril ndio rafiki yako, bado utasalimika na kusemwa, utasemwa tu. Sehemu moja tu, ukitaka usisemwa utasemwa. Nenda kaburini, ingia kaburini. Ukiingia kaburini, waliokutangulia hawana shughuli na wewe kukusema, na watakaokuja baada yako hawatakuwa na shughuli na wewe kukusema. Lakini maadamu uko duniani utasemwa tu. Asema Allah tabaraka wa taala amesemwa pia, na aya ziko katika Qur'an. Akasingiziwa yuko na mke, akasingiziwa yuko na watoto, akasingiziwa na watoto wa kike pia. Ikiwa Allah amesemwa, itakuwaje sisi tusalimike kutokusemwa? Sote tutasemwa tu. Ni wewe tu uwe na malengo, usiangalie huyo kusema nini, huyo kusema nini, hautafikia malengo, hautaendelea kabisa. Sasa lazima wewe uzingatie lile ambalo kwamba ni lako, usiwe mwenye kukasirika ovyo ovyo. Ibrahim ibn al-Adham rahimahullah ta'ala, nikimaliza na kisa chake, ilikuwa ameketi mahali, ameketi tu ametulia. Myahudi mmoja akawa yapita yeye akiwa yuko na umbwa wake, na Mayahudi wanapenda wale maumbwa waliokuwa katika mkia wake kuna manyoya mengi. Akamwambia Ibrahim ibn al-Adham, niko na swali nataka nikuulize. Ibrahim ibn al-Adham akamwambia uliza. Akamuuliza, alihiyatuka khairun am dhailu kalbi, je, ndevu zako ni bora ama huu mkia wa mbwa wangu ndio bora? Ndevu ziko sehemu gani katika kiungo cha binadamu? Sehemu ya uso, na sehemu ya uso ndio sehemu takatifu kwa binadamu. Sasa angalia, lau angeongea kiungo cha umbo kilichoko kwa uso bado ingekuwa sawa na ndevu, lakini ametaja mkia iliyokuwa kwa makalio ya umbo. Kweli ziko sawa hizi? Haziko sawa, lakini lengo lake ni amuudhi Ibrahim ibn Adham. Kama ni sisi vijana wa leo tungekunja kanzo vizuri, ukampiga mtu wa watu ngumi za kila rangi, alafu ukasema wewe ni kafiri, wewe waniuliza swali gani? Lakini angalia watu waliomfuata Mtume inavyotakiwa kufuata. Alijibu akasema, in kanat lihyati satakunu sababan lidukhuli aljanna falihyati khairun min dhayli kalbik wa in kanat lihyati satakunu sababan liwuluji an-nara fadhailu kalbika khairun min lihyati. Ikiwa ndevu zangu zitakuwa ni sababu ya mimi kuingia peponi kwa kuwa nimefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ndevu zangu ni bora kuliko mkia wa mbwa wako. Lakini ikiwa ndevu zangu ni sababu ya mimi kuingia motoni, mkia wa mbwa wako ni bora kushinda ndevu zangu. Subhana malikal quddus. Hakuna raha kama mtu akufanyie jambo kukukasirisha na wewe utakapomjibu wamjibu kukumfurahisha. Bila shaka mtu kama huyo anaathirika sana sana sana. Ndio akasema Imam Saleh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, akasema maneno haya: al-a'malu al-fadila wal-mu'amalatu at-tayyiba wal-akhlaqu al-hasana taftahu qulub al-a'da akthara mimma taftahuhu as-suyuf. Anasema muamala mzuri, matendo mazuri, tabia njema inafungua nyoyo za maadui kuweza kuikubali haki, hata kushinda wewe kupambana na adui na upanga. Huyu Myahudi alipojibiwa hivyo alisema, wallahi ma yakunu hadha illa ajwibatul anbiya, haiwi hili jawabu nilopewa haiwi isipokuwa ni miongoni mwa majibu ya manabii, na wanaofuata manabii wanatoa majibu kama haya. Akapiga shahada na akaingia katika Uislamu.
Sasa ni mimi na wewe tujiulize, tabia zetu zachangia jambo gani katika kumvutia mwingine kuipenda haki na kuifuata haki. Tumeongelea kuhusu kuziwia hasira. Usiweke chuki katika moyo wako, ziwia hasira zako na msamehe mtu. Usiwe ni mwenye kukasirika na kuweka, hautaishi na raha, utaishi kila wakati uko na dhiki. Ukitaka uishi na raha katika dunia hii, kuwa ni mwenye kusamehe, kuwa ni mwenye kufuta, utaishi na raha. Lakini ikiwa wabeba kila wakati, bila shaka utakuwa kila wakati uko na dhiki. Inshallah kesho tutakuja kugusia ni mambo yapi yanayopelekea mtu awe ni mwenye kukasirika ovyo ovyo, kwa sababu tumesema kwamba Imam al-Khutabi amesema maana la taghdab, maana yake ijtanib asbab al-ghadab, tujiepushe na sababu zitakazotupelekea sisi tukasirike. Sasa ni sababu zipi zitakazotupelekea sisi tukasirike? Wiki ijayo Jumamosi tutaongelea, na inshallah tutakuwa na maswali biidhnillah, tukipata taufik na tukiwa tuko na uhai mpaka hapa. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma khtim bis-salihati a'malana. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.